Mambo vipi Tanzania? Kwa jina naitwa Sungura. Leo tupo na mgeni ambaye atakwenda kujitambulisha mwenyewe ni nani na anafanya nini. Lakini kubwa hasa, mnajua Sports Bio ni nyumba ya michezo. Kwa linalotukutanisha hapa leo mimi na nyie ni mambo ya michezo, hasa football. Karibu ndugu yangu.
Bwana, mimi naitwa Saidi Anthony au Tony Sufian Thuwain Kaguo maarufu kama Tony Penseli. Yeah.
Ya Tony maarufu kama Tony Penseli ni jina ambalo kwa wenyeji wa mji wa Iringa hasa manispaa wanaweza wakawa si geni kwao. Tony, tumekuja kwako kwa ajili ya kile ulichonacho. Hakuna asiyojua kama wewe ni mdau mhangaikaji kwenye tasnia ya mpira, hasa huu mpira wa miguu. Tunataka kujua kidogo kutoka kwako mambo kadha wa kadha, tukianzia na historia yako ya mpira. Ni lini au wakati gani ulihisi una kipaji cha mpira?
Kipaji mimi niweza kugundua muda mrefu sana, afu sio kugundua mimi, yani wale ambao wanakutazama ukifanya masuala ya mpira tangu mdogo sana mimi nilikuwa nacheza football, au sio? Alafu uzuri nilipata bahati nikiwa mdogo sana nilikuwa nacheza na watu wakubwa. Yeah, kwa hata hiyo ilinisaidia sana katika kuongeza ule uwezo wa kucheza nikiwa mdogo sana.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kipaji changu au uwezo wangu mimi nimeweza kujua nikiwa mdogo sana. Na uzuri tulikuwa tuna utaratibu watoto kipindi hicho hasa hapa Makorongoni kukusanyana na kucheza mpira. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo kuna mwalimu alinionaga, nakumbuka zamani sana hiyo, kuna uwanja mmoja unaitwa Miembeni, kuna mwalimu aliniona pale akanichukua, anaitwa Lulanga, mwalimu Lulanga akanichukua akanipeleka uwanja Ahmed Lulanga, Hamadi, anaitwa Hamadi Lulanga.
Huyu Ahmed Lulanga. Yeah, ndio.
Ya, baada hapo akanichukua akanipeleka Kleru, ambapo Kleru nikaenda kukutana na watu wakubwa zaidi na kuna ligi inaendelea kule. Kwa hiyo nikajoin na mwalimu kwa sababu ni mwalimu mzuri alikuwa akana ananifundisha vitu vingi vya mpira na nini, turning na vitu kama hizo. Kwa hiyo kutoka pale nikawa nimeacha kucheza mpira wa mtaani, nikawa nimejiunga katika ule mpira wa kufundishwa, ya wa kufundishwa. Of course nilikuwa sichezagi mechi, lakini mwalimu alikuwa anapenda tuniwe katika mazingira hayo. Yeah. Kwa hiyo
Yeah. Mwalimu Lulanga ndo mtu ambaye alianza kuona dhahabu ulionayo. Wakati unaanza sasa unatoka kwenye mipira mtaani unaenda kwenye mpira fomo, ni vitu gani ambavyo mwanzoni ulianza kuvi experience kama kazi ya mpira inahitaji sana kujitoa, yaani nikimaanisha ugumu gani ulianza kukutana nao mapema kabisa kwenye hizo zamani unazotuambia?
Kwa kipindi kile, kwa sababu nilikuwa mdogo sana, kwa hiyo nilikuwa sioni kama kuna ugumu sana, kwa sababu mimi nilikuwa nikicheza na fly tu nikicheza football. Umeona, mara nyingi nikicheza kila mtu anapenda ninavyocheza, unajua. Ya, kwa hiyo sikuwa na experience, sikuwa naona kama kuna kitu kigumu, isipokuwa ugumu ulikuwa unakuja katika mazoezi tu yale. Kwa sababu sisi tulishazoea mtaani kwetu, tukifika tunachukua mpira tunagawana tunacheza. Lakini sasa baada ya kwenda kwa mwalimu ikawa mnafanya mazoezi sasa, mnaruka koni, mnafanya hichi na kile, mnacheza, mchukua mpira, mnafanya dribbling, mnafanya turning, umeona vitu vingi mnafanya.
Unacheza tu
Kwa hiyo ikawa kina kama ugumu, unafikiria kila saa tunafanya hivi, mbona hatuchezi? Na of course mimi nilikuwa sichezagi kwa sababu nilikuwa mdogo sana. Umeona? Kwa hiyo sasa binafsi ugumu ulikuwa uko hapo, lakini kwenye kutamani kucheza.
kwenye kutamani kupata nafasi ya kucheza.
Lakini mwalimu alikuwa anipi nafasi kwa sababu alikuwa anajua yeye yupo katika masuala ya malezi na nini.
Ya,
Of course katika timu hiyo peke yangu ndo nilikuwa ndo mdogo sana.
turudi ndo mdogo, turudi nyuma kwenye nyakati hizo hizo ambazo umri ulikuwa bado ni mdogo, lakini unacheza na watu ambao wamekuzidi umri.
Wote walikuwa wanacheza.
Ni mchezaji gani wakati huo alikuwa anakuvutia namna ya uchezaji wake? Yoyote, sio lazima awe nje ya Tanzania, hata kama ni hapa Iringa ana deserve hiyo credit. Ni mchezaji gani ambaye alikuwa anakuvutia sana na alikupa mwongozo wa wewe kufikiria unataka kuwa hata kama yeye hapo baadaye?
Wakati huo, wakati mdogo, kuna mchezaji alikuwa anaitwa Alex Joseph. Sijui sasa hivi acheze mpira, anafanya shughuli zake, lakini alikuwa anacheza kiungo midfield. Anaitwa Alex Joseph ambaye alikuwa ananiinspire sana kwa sababu zamani ilikuwa sio rahisi mtu kucheza uwanja ule wa Samora. Ngumu sana kucheza. Yani kwa sisi wakati wadogo wadogo ilikuwa sio rahisi kucheza. Kwa hiyo kuna huyu mchezaji nakwambia Alex Joseph, kwa hiyo nilikuwa napata nafasi ya kwenda Nilikuwa napenda, kwa hiyo nilikuwa naenda kule Samora kwa ajili ya kuangalia. Kipindi hicho kuna huyo mtu anaitwa huyo Alexi, kuna Dennis, umeona, kuna Alec, mtu mmoja anaitwa Alec, yani walikuwa wachezaji fulani hivi. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda kucheza katikati, nilikuwa namwangalia huyo mara nyingi Alex Joseph. Yeah, ndio mchezaji ambaye alikuwa ananiinspire sana katika issue ya football
Wakati tunakuwa tulikuwa tuna marafiki ambao wote tulikuwa tuna ndoto za kucheza mpira. Nani mpaka sasa wanarudi kwenye kichwa chako ambao unadhani nao wapo kwenye mpira mpaka sasa?
ambapo kwenye mpira. Marafiki zangu of course walikuwa yani marafiki wa wengi, kwa sababu sisi tulikuwa tunaishi kikundi yani. Tulikuwa tunaishi kikundi yani, kwa sababu tulikuwa tunakaa mtaa mmoja. Kwa hiyo tunaishi kikundi. Kwa hiyo kila mtu anakuwa rafiki yako. Ila katika marafiki zangu ambao nao mpaka sasa hivi ambao wanacheza mpira ni watatu naweza kusema. Kuna Mika Rashid ambaye yuko Mwadui daraja la kwanza. Alafu kuna Christopher yuko Dodoma Jiji. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Saif Rajab. Yeye yuko Zanzibar anacheza mpira kule. Kwa hiyo ndio watu ambao tulikuwa mara nyingi tunakutana katika masuala ya sports. Yeah.
Yeah, tunarudi sasa kwenye professional football. Umeweza kutulinki vizuri namna gani kipaji chako ulianza mwenyewe kukidadavua. Wakati upi au kwenye umri upi ulianza kujihusisha moja kwa moja na mpira wa ushindani sasa? Na ilikuwa ni timu ipi ya kwanza kuhitaji huduma yako kwenye mpira wa ushindani?
Baada ya hiyo kucheza cheza, lakini tukaja kuwa na timu yetu ya vijana inaitwa Ligi Moja Moja. Lakini hatukuweza kufanikiwa kwa sababu watu wengi walikuwa wanasoma kipindi hicho, walikuwa wako shuleni na nini, unaona. Lakini mimi baada ya kumaliza form 4, ya baada ya kumaliza form 4 nilipata nafasi ya kwenda kujiunga na Kiluvya. Kuna mtu aliniona akaniambia bwana nenda Kiluvya. Kwa hiyo nikaenda Kiluvya. Baada ya kwenda Kiluvya United, kipindi hicho ndio imepanda daraja la kwanza. Kwa hiyo baada ya kufika pale mwalimu ya Isa akasema hapana, lazima ufanye trial. Kwa hiyo watu walikuwa wengi pale, tukafanya trial. Baada ya kufanya trial, nashukuru Mungu nika nimepita. Ya, kwa hiyo baada ya kupita sasa unajua tena mambo ya familia. Wakasema bwana natakiwa urudi shule tena na nini. Kwa hiyo nikacheza raundi ya kwanza, baadaye nikarudi tena shule. Ambapo nimeanza kufanya mpira wa ushindani baada ya kusogea sogea kidogo shuleni. Ya, kwa baadhi ya majukumu kuyamaliza shuleni nikaingia sana rasmi kwenye mambo ya kujihusisha na mpira. Sababu mwanzo tulikuwa tuna timu yetu ya moja moja, ile ni moja moja ambayo hatukuweza kuwa tunatoka sana kwa sababu ya watu wengi walikuwa wanakaa kwao, alafu pia walikuwa wanasoma. Kwa hiyo ndio ikawa kwa changamoto. Lakini usiku mwingine baada ya kumaliza shule ndio ikabidi tuingie tena kwenye football. Yeah.
Yeah, baada ya safari ya moja moja, ni klabu gani ilifuata kujihusisha na wewe? Na hapo tunajua tafsiri yake shule ilikuwa imeisha na tumeshaingia moja kwa moja kwenye mpira wa ushindani.
Baada ya moja moja, kwa sababu nilikuwa nakaa Dar es Salaam, kuna timu moja inaitwa Mikovila iko Mikocheni. Nilicheza ile, kwa hiyo baada ya hapo of course katika hiyo Mikovila nilikuwa nafanya training ya kwangu binafsi yani, kwa sababu mazingira yalikuwa mazuri ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa najitoa mwenyewe, kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa anajitolea anaitwa Fela, alikuwa ananisupport, naanza na naenda mapema pale kama saa 9 wakati fulani ananifanyisha mazoezi na nini, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anaona lengo langu sio kucheza pale, lengo langu lilikuwa ni kusogea juu. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaja Iringa United. Yeah, baada ya kuja Iringa United nikapambana pale, ndo mwalimu kuna mwalimu akaniona. Yeah, mwalimu akaniona.
Na safari ya Iringa United ina maana ni msimu ambao Iringa United walicheza ligi daraja ya kwanza msimu juzi tunauzungumzia, na hapa ndipo ambapo mimi nilikujua wewe, kipindi ambacho na mimi nilikuwa naingia Iringa kimasomo, lakini hizi mishemishe za mpira zilikuwa zinaendelea. Kuanzia hapo nikaijua safari yako sasa vizuri. Baada ya Iringa United tukaenda Dodoma, mzee wangu. Hii ilikuwaje? Hebu tupitishe hapo kidogo.
Okay.
Yeah.
Baada ya Iringa United tukaenda Dodoma. Of course Dodoma tuli ndo ambao tulicheza nao mechi ya mwisho ambao wao walifanikiwa kuingia ligi kuu. Yeah. Kwa hiyo opportunity ikapatikana pale. Ndio tukapata nafasi ya kwenda kujiunga na timu. Of course tulipata nafasi watu watatu. Yeah, tukawa tunafanya nao mazoezi. Yeah, lakini mwanzo mwalimu alisema hatuwezi kuwasajili kwa sababu hatujaangalia vizuri.
Kwa hiyo tukafanya kama trial fulani, umeona, mwalimu akatukubali akasema basi hao inabidi niwe nao. Kwa hiyo tukawa na Dodoma Jiji, tukaingizwa katika program ya Dodoma kabisa, tukawa tunakaa kempu na Dodoma Jiji, tunakula nao, tunafanya nao mazoezi, lakini mambo mengine unajua mambo ya mshahara nini ilikuwa sio nani, kwa sababu ndio tunajua ndio tulikuwa tunaanza yeah.
Haikuwa sehemu ya makubaliano ya ndio.
Kwa hiyo Dodoma wakawa wametulea kwa namna hiyo, wakatukomaza, umeona hivyo, kwa mablaza unajua yeah. Kwa hiyo Dodoma ndio mazingira kama hayo.
Story ikabadilika. Story ikabadilika. Bado sisi tunatafuta. Baada ya Dodoma kubwa zaidi ndio ililotuleta hapa sisi siku ya leo. Umeshaingia kwenye mpira wa professional football. Hongera kwanza kwa hilo.
Naam, asante.
Hongera kwa hilo kaka mkubwa. Baada ya Dodoma kila mmoja amekuwa anajua sasa ni Vital'O Burundi, na tunahitaji utupitishe kidogo kwenye hiyo safari ilikuwaje, lakini pia huko ndo tunadhani tutaongea mengi zaidi ambayo yametufikisha hapa sisi siku ya leo.
Yeah, okay. Unajua mara nyingi mchezaji anakuwa anafikiria kufika juu zaidi katika football, na hasa kwa nchi yetu ya Tanzania, mtu wachezaji sisi ambao tuko chini tunafikiria kucheza ligi kuu, umeona, ndo heshima mara nyingi inakujaga hapo kucheza ligi kuu. Kwa hiyo hata mimi binafsi target yangu ilikuwa kucheza ligi kuu. Kwa hiyo nakumbuka wakati niko Iringa United, Lipuli ilikuwa iko ligi kuu. Kwa hiyo target zangu mimi ilikuwa ni kucheza Lipuli ligi kuu, sio kucheza kwa kupelekwa kucheza, hapana, isipokuwa kucheza kwa kuonekana, mwalimu anione niende pale kucheza. Kwa hiyo sasa kitu ambacho kinatakiwa nikifanye ni kufanya mazoezi, kufanya mazoezi zaidi. Nakumbuka ulikuwa msimu wa corona ule, tulikuwa mapumziko. Kwa hiyo binafsi nilikuwa niko Dar es Salaam. Kwa hiyo nikatumia muda wangu Dar es Salaam kwa kipindi cha corona kile kufanya sana kufanya mazoezi ili nitakaporudi katika ligi kumalizia ligi tuweze kuwa vizuri.
Mazoezi.
Na of course mwalimu wetu anaitwa Damian Musa alikuwa anatupa program za kufanya. Kwa hiyo unafanya program ya mwalimu, lakini mwisho wa siku unatakiwa ujiongeze mwenyewe. Kwa hiyo nimepush sana kufanya mazoezi, hali ambayo ilipelekea performance nzuri katika kumalizia ile mechi baada ya corona. Kwa ile performance nzuri, kuna mwalimu of course alikuwa mwalimu wa Lipuli, akawa ameniona na akasema kama timu haitoshuka maana mimi itabidi nisajiliwe Lipuli. Kwa hiyo sasa kwa bahati mbaya timu ikawa imefanya imeshuka. Sasa uzuri mwalimu kumbe alikuwa bado kaniweka kichwani. Baada ya kurudi kwao Burundi akapata nafasi akaenda kusoma Ufaransa. Kwa hiyo baada ya kusoma kule Ufaransa, aliporudi akapewa hiyo timu ya Vital'O. Kwa hiyo wakati huo amepewa timu ya Vital'O, mimi niko Dodoma kipindi hicho. Niko Dodoma. Kwa hiyo baada ya ligi kuisha akawa amenipigia simu. Kama ametupigia simu mimi na mwenzangu mmoja, muone Jackson Yaule anaitwa. Tukawa tumepigiwa simu pale kwamba inabidi tu twende tuka join na hiyo timu ya Vital'O. Kwa hiyo sasa kutokana na mazingira muone, unajua tukasema inabidi twende kwa sababu Vital'O sio timu ndogo, ni timu kubwa.
Sio timu ndogo. Ni timu kubwa sana nchini Burundi.
Timu kubwa, na ukienda kule kuna vitu vingi unaviongeza. Na of course kuna vitu vingi kweli unajifunza ndani ya mpira, lakini pia hata nje ya mpira. Kwa hiyo ni issue ambayo ilipelekea mpaka leo hii niko huko.
Maisha yakaanza Vital'O. Tumekuwa tunakuona mitandaoni kwa sababu ya distance factor. Nafasi vipi kwako kwenye kikosi cha Vital'O? Ipo nafasi au tunaona baada ya muda kidogo nafasi ipo ya kudumu?
Nafasi ya kudumu bado kidogo. Ya, bado kidogo, lakini naweza nikasema ni asilimia 70 katika 100%, ni 70% katika 100%.
Na umepata nafasi ya kucheza michezo mingapi mpaka sasa?
Mpaka sasa nimecheza michezo, nikikusanya zile dakika ambazo nimecheza ni kama michezo 9, katika michezo 16, michezo 9.
Ndio. Ni uwiano mzuri, ni asilimia nusu ya michezo ambayo tayari imekwisha kuchezwa, umeshiriki.
Ya.
Sio jambo dogo kwa mara ya kwanza kufika ugenini na kuaminika na kupata nafasi ya kucheza kama hivyo. Maisha sasa binafsi nchini Burundi yanaendaje? Na kuna picha gani ulianza kuipata kabla hujaondoka Tanzania na ambavyo ulivyofika na ulivyoanza kuyaishi katika uhalisia wenyewe?
Kikubwa ni picha ambayo nilikuwa naipata, nilikuwa naona napenda kufanya kitu Kitu tofauti, yeah, kwa sababu natoka katika mazingira ambayo nimeyazoea na kwenda katika mazingira ambayo mapya kabisa, yeah.
Mapya kabisa.
Kwa hiyo picha ambayo nilikuwa naipata ni mapambano kuwa makali zaidi, kwa sababu unapotoka nchi moja kwenda nchi nyingine, maana yake hata kule unapofika watu wanategemea huyu anayekuja anaweza kuwa yuko bora zaidi kuliko watu ambao wako hapa kwao.
Anaweza kuwa bora. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa napata picha kwamba natakiwa ni mtu wa aina gani, nijibadilishe sasa kutoka katika ile hali ambayo nilikuwa mwanzo ya kufanya mazoezi saa moja na kufanya mazoezi masaa mawili, ili kuweza kudhihirisha kwamba kile ambacho mwalimu alikuwa anakiona kwangu ni kweli kipo.
Ni kipo ya na hatuotei.
Kwa hiyo na watu wote of course.
Ya.
Na nashukuru baada ya kufika kule, katika mechi ambazo nimecheza hakuna mechi ambayo nilikuwa nimefanya vibaya. Kwa sababu kuna changamoto zipo, tena changamoto zipo nyingi sana sana, yani kwenye changamoto zipo nyingi sana, sikwambie mtu. Yeah, of course.
Tutafika huko kwenye changamoto.
Lakini nashukuru kuna kitu ambacho nilikuwa nakionyesha na watu wanaki appreciate.
Ya. Kuna watu ambao wameshapata experience ya kuishi nje ya Tanzania. Huwa wanatuambia ukitoka nje ya mipaka ya Tanzania ni kweli unakuwa ugenini, lakini huwa hauwezi kuwa ugenini kwa maana ya Watanzania ni wengi sana nje ya mipaka ya Tanzania. Vipi ili kuhusu Burundi na hasa kwenye mpira, umekuwa ukikutana na Watanzania wengine ambao labda si hatujui wapo nje na wako huko wanajaribu kupush labda nao kuonesha kile walichonacho ili wapate riziki?
Yeah. Kwa Tanzania wapo. Kwa mfano mara nyingi sijajua kwa sababu pia na muda mfupi sana ambao nimekuwa kule. Ni miezi 4 tu ambao ni raundi ya kwanza.
Ndio.
Lakini miezi hiyo 4 nimeweza kufahamu Watanzania wawili.
Nje ya Jaki ambaye tumetoka naye huko.
Nje ya ukiachana na ambao nimekwenda naye, lakini nimekutana na Watanzania wawili wakicheza timu mbili tofauti ambao pia tulikuwa tunafahamiana, kwa tukakutana kule, unaona?
Yeah. Yeah.
Yeah, wapo Watanzania, zipo wapo.
Yeah, ni kitu kizuri. Kabla tujaendelea na stori za Burundi, napata kumbukumbu hapa. Unajua unahusianishwa kabisa kwenye ufanani wa majina na Balama Mapinduzi, hasa kwenye jina la AKA Penseli, Kipenseli. Tupitishe hapa kidogo tujue, kwa sababu watu wanaowajua nyie wanasema pia mlishawahi kucheza pamoja na tayari mna share element moja ambayo ni jina. Nani mmiliki halali wa jina moja, lakini pia mzizi wa jina labda hiyo.
Usizungumzie kwenye umiliki.
Yeah.
Usizungumzie kwenye umiliki. Umiliki utaweza kumiliki, si unajua?
Yeah, ndio.
Kumiliki unaweza kumiliki. Sema Balama Mapinduzi tumecheza timu moja. Kipindi ambacho nimekwambia cha zamani ambayo tupo na ile timu ya Ri moja moja. Tumecheza timu moja, so tulijoin naye tukacheza misimu kama miwili hivi. Lakini sisi ndo masuala ya shule kama nilivyokuambia. Ya, kwa hiyo alivyokuja alikuta kuna hiyo penseli katika timu ya hiyo Ri moja moja, kwa sababu moja moja ilikuwa ni timu ambayo iko yani urafiki, ushikaji uko mkubwa sana yani. Yani kuna ushikaji sana kwenye timu.
Yeah,
Alafu kuna masiala mengi sana, ushaona? Na of course katika watu ambao walikuwa wanaongoza sana katika hayo masiala, mimi nilikuwa naongoza sana katika hayo masiala, masiala. Si unajua? Kwa hiyo kuna mazingira fulani yalitokeaga nakumbuka. Of course hiyo itakuwa story ndefu sana. Lakini niwapitishe kuna yani hiyo acha kwa dakika moja.
tupitishe kidogo tu, kidogo. Hata kwa dakika moja kidogo.
Hiyo ni nani, ni kuna brother mmoja alikuwa yani hayupo, ni kama akili yake haiko fresh. Alafu na mimi tulikuwa tunaenda naye sawa sana yani. Kwa hiyo kutana naye tunazinguana, oh vipi inakuaje? Kama kawa unajua Fresh fresh safi safi, umeona? Sometimes ana act kama anaimba hivi, unajua? Kwa hiyo kukawa kuna hizo situation. Kwa hiyo akamshikaji yani, lakini akili yake haiko fresh. Sasa kuna siku alikujaga mtaani, sisi ndio hiyo, kwa sababu moja moja tulikuwa tunakaa kama mara nyingi tulikuwa tunakutana sehemu, hata kama hatuna mechi wala mazoezi, tunakutana sehemu tunakaa, tuko pamoja muda mwingi.
Mnakaa umoja ile ya mpira ya.
Kwa hiyo kuna siku akapita road, umeona? Tukakutana naye, vipi kama kawa, kama inakuaje, fresh fresh, kama kawaida kama kawaida, kama penseli, umeona? Kuna akakuta kama jiti fulani hivi. Kaambia inakuaje fresh kama penseli, kama penseli. Kwa hiyo kama penseli ndio ikawa ikawa vile kama penseli, ushaona?
Ikapitisha.
Kwa hiyo ile kauli mimi nimefanya, nimeichukua of course, nika nimeichukua nikanaitumia. Kanaitumia, wewe inakuaje fresh kama mimi na mtu anambia kama penseli.
Yaani kuna namna ya kutamka pia hii kama penseli.
Yeah.
Kwa mtu anamwambia wewe kama penseli, kama penseli, amazing fulani, unaona?
Ndiyo.
Mtu yani kuna vitu kama hizo. Yaani kuna aina fulani ya maneno ambayo walikuwa
Tunajua jamii ya watu wakikaa pamoja kuna kitu kinaitwa msimu unaibuka, lugha ya watu ambao mnaelewana.
kuna msimu of course, yeah. Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo tukawa tuna msimu huo, tukawa tunautumia kama inakuwaje, kama penseli, kama penseli. Unaona? Kwa hiyo sasa watu ndio wakawa wanaita penseli. Oh, inakuwaje penseli? Fresh penseli, penseli. Kwa hiyo wakawa wanaita, wakawa wanatumia jina hilo kuniita. Lakini sasa mwisho wa siku hii neno penseli likawa limebadilishwa maana kutoka katika ile maana ambayo tuliipata pale ikawa katika maana ya kiuchezaji sasa.
Ndiyo.
Ehe, kwamba yani the way jinsi ninavyocheza watu wanasema oh, chora chora chora, oh, chora kama penseli, oh, chora chora kama penseli.
Ndiyo.
Kwa hiyo ni something like, yani kitu kama hicho. Kwa hiyo ikawa, lakini sasa Mapinduzi Balama alivyokuja amekuta kwenye team sisi, na of course tunatumia huo msimu.
Yeah.
Tunatumia hilo neno, tunazungumza na yeye pia analizungumza, wewe inakuwaje kama penseli, kama penseli, umeona?
Yakapita.
Ehe, kwa hiyo tukawa tukaona familia na yeye yani hivyo yani, umeona? Sasa of course nisha kuongea naye kama na mimi namuita penseli.
Yeah,
Sasa sio kipenseli, ni penseli.
ni kipenseli ndio. Yeah.
Lakini kwa sababu yeye anajiita kipenseli, nafikiri inaweza ikawa nzuri zaidi kwake. Umeona? Sasa of course kuna kipindi nishamchekigi tukawa tunapiga piga story. Ambia mwanangu, na mimi nikamuita penseli, kipenseli, kipenseli, fresh. Nikamwambia mwanangu umeitangaza, nikamwambia umeitangaza kabisa safi sana. Umeona, tukawa tunaongea ile. Basi ndio hivyo, akanipa kabisa naye background ya mpaka yeye ameweza kuitwa kipenseli. Akaniambia alipo baada ya kutoka ligi moja moja, kwa sababu alienda timu moja inaitwa Mtwivila, akaenda kituo, baadaye ndo akachukuliwa na Alliance. Akasema ile ule msimu anayo alifanya aliuchukua.
Ndio akateni
Ule msimu yeye, yani ile yale mazungumzo naye aliyachukua. Kwa hiyo akiwepo kule Alliance wakiwa wanapiga piga story nini, oh inakuwaje? Anaambia yeye anajibu kama penseli. Kwa hiyo akisema kama penseli wenzake wanacheka Wanacheka.
waka ya.
Kwa hiyo na wenyewe wakasema kwa wamuite penseli. Kwa hiyo naye akawa anamuita kipenseli. Kwa hiyo ni nani tu ni aina fulani tu ya mawasiliano ambayo yalikuwepo ambayo pia yanatengeneza jina of course. Kwa hiyo ndio chimbuko liko kama hivyo. Yeah.
Shukrani kidogo kwa kutupitisha huku ambako sisi tulikuwa hatujui chochote. Unajua, mimi nimeishi hapa Iringa, kulikuwa kuna watu wanahisi kuna unyang'anyi kwenye haya majina yenu, lakini ni kitu kizuri, ni story nzuri ambayo mtu akisikia anaweza akaelewa dunia ya mpira ikoje. Mwisho kabisa turudi huku sasa kwenye changamoto ambazo ulitaka kuzigusia hapo mwanzo kidogo. Changamoto unazokutana nazo kule ugenini sasa, na vipi zinawezekana kuzi overcome hizo aina ya changamoto unakutana nazo kwa sasa?
Changamoto zinakuwepo. Kuna changamoto ambazo zinakuwa ndani ya uwanja, alafu kuna changamoto ambazo zinakuwa nje ya uwanja ambazo mchezaji anatakiwa apambane nazo. Lakini kwa mpira wetu wa Kitanzania unakuta inakuwa shida sana. Of course mpira tuseme wa Kiafrika sijajua ya, lakini unakuta mtu baada ya kupambana na changamoto za ndani ya uwanja inabidi sasa kupambana na changamoto za nje ya uwanja, umeona? Kwa hiyo nikisema za nje ya uwanja wewe unakuwa unaelewa namaanisha kitu gani. Kuna vitu vingi, kuna management, umeona, na vitu vingine vingi ambavyo vinakuwepo.
Ndio, lugha pale unazungumza, maana ukishatoka tu Tanzania kwenda Burundi tunabadilika lugha zile.
Kwa hiyo ya mwanzo ilinipa shida kidogo katika uchezaji kwa sababu ya changamoto za nje ya uwanja.
Yeah. Yeah.
Kupewa nafasi ile ilikuwa ngumu kwa sababu ya changamoto za nje ya uwanja. Hata pia nilikuwa napata nafasi ya kuuliza kwa wachezaji wenzangu na tatizo gani, umeona? Kwa hiyo imekwenda mpaka watu wengine wakanisemea, umeona? Watu wengine wakanisemea ndio ikawa kidogo afadhali, lakini pia akaja mwalimu mwingine ambaye pia naye ikawa kidogo afadhali katika uchezaji. Na baada ya kupata nafasi ya kucheza basi ikawa ya yani ikawa yule ambaye anacheza na mimi ambaye niko nje, wakati mwingine mwalimu anaona huyu ana ngoja afanye hivi, umeona? Yani tofauti kwamba mtu anaona huyu akitoka akiingia huyu itakuwa shida, lakini mwalimu ifika kipindi mpaka anaona huyu akitoka akiingia huyu itakuwa vizuri zaidi, itakuwa sawa, au anaweza akaongeza kitu ambacho kikubwa zaidi.
Ni sawa tu ya.
Changamoto nyingine inakuwa, unajua mpira ni mchezo wa ushindani. Yani mchezo wa ushindani sana sana, hasa mpira huu wa kibiashara, kwa sababu kila mtu anataka acheze ili aweze kukuza soko lake kama mchezaji, umeona? Kwa hiyo ili ucheze lazima uwe strong. Na huwezi kuwa strong kama ufanye mazoezi. Lazima ufanye sana mazoezi, usome Mshindani wako ana kitu gani ambacho anakuzidi, ukifanyia mazoezi ili uweze kuovercome ile nafasi, umeona, uweze kuweza kuwa mchezaji bora zaidi katika timu. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo za kawaida ambazo mchezaji anatakiwa tu mwenyewe ujiongeze na vitu kama hizo, ufanye mazoezi ili uweze kuwa best zaidi. Lakini changamoto za nje ya uwanja maana ndio hivyo, mambo ya management, wakati fulani kuna vitu vingi ambavyo huwezi kuviongea pia, umeona?
Yeah.
Ambavyo vinakuwa havihusiani na mambo ya mpira.
Ni namna ambavyo wachezaji wengi wamekuwa wanazipitia hizi changamoto na story imekuwa inafanana sana, lakini mwisho unaona wapi ili wimbi la sasa hivi Watanzania wengi wanaotoka wamekuwa wanaenda wanakaa wakijitahidi sana ni miaka miwili, lakini wengi wamekuwa wamalizi hata mwaka wanarudi. Tumeona wachezaji kwenye msimu huu wachezaji wasiopungua 6 mpaka 7 ambao waliondoka msimu jana tu wamerudi kwenye ligi yetu tena ya ndani. Na vipi hili kwako pia unaona kwamba kwa namna ambavyo changamoto unazokutana nazo zinaweza kukurudisha nyuma na kukufanya ushindwe kuendelea na kile ulichokianza?
Yeah. Kurudi nyuma unaamua tu mwenyewe kurudi nyuma kama mchezaji, umeona? Kama nilivyokuambia, changamoto za nje ya uwanja mara nyingi ndio zinawafanya watu wanashindwa kupambana, umeona? Lakini pia Burundi sio nchi kubwa sana kiuchumi, ni nchi ambayo uchumi wake uko chini. Kwa hiyo kuna mtu akienda nchi nyingine, kwa mfano hata akienda Burundi kama hivyo, anakuwa na ile comfever, yani anakuwa na muda mwingi anafikiria nyumbani, lakini afikirie kwamba yeye anatakiwa afike sehemu gani. Umeona, of course kuna baadhi ya wachezaji tulienda wa Tanzania, lakini kuna baadhi pia wakafanya nini? Wakarudi na baadhi na wafahamu, umeona? Lakini kwa sababu tu labda aina ya timu unayocheza na uchumi wa timu, umeona? Lakini hiyo haimati sana kama wewe unahitaji kufika sehemu gani. Yeah, kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa upambane, ucheze, uonekane ili usogee sehemu ambayo inawezekana ikawa na riski kubwa zaidi.
Yeah. Na wito wako kwa Watanzania ambao wanahusudu mpira kama ni vipaji vyao. Tayari tumeshaona kutoka kwako njia yako, kujituma kwako kumeleta matunda. Sasa unacheza professional football nje ya mipaka ya Tanzania. Wito wako kwa Watanzania wengine, vijana wenzio ambao wanapata nafasi ya kukutazama wakati huu, ongea nao jambo moja tumalize.
Watanzania inatakiwa wapende sana wachezaji wao. Yaani inatakiwa wapende sana wachezaji wao wa Kitanzania kwa sababu mimi pia najifunza kutoka hata huko, yaani watu wa Burundi unakuta wanawapenda sana wachezaji wao wa ndani. Yaani wanawathamini kweli, unakuta hata kwa wakati mwingine unaweza kukosa hata nafasi ya kucheza kwa sababu tu kuna Mburundi pia anatakiwa acheze. Umeona? Yaani vitu kama hivyo, yaani mapenzi. Sisi Watanzania unajua ni wakarimu sana. Unakuta anaweza kaja mtu kutoka huko nje afu ndo akawa mchezaji mzuri, yaani akapewa nafasi kubwa kwenye timu kuliko hata Mtanzania. Umeona?
Na kuna wakati Mtanzania anakuwa na deserve kutokana na uwezo wake.
Na kuna wakati Mtanzania ana deserve kucheza katika nafasi ile, lakini mtu ambaye katoka nje anapewa nafasi ya kucheza, Mtanzania anawekwa nje. Kitu ambacho kwa Burundi sijakiona. Umeona? Burundi kuna wakati unaweza kukutana na mchezaji ana uwezo wa kawaida, lakini Mtanzania, sisemi tu Mtanzania au mgeni akawekwa nje, umeona? Akacheza Mrundi. Wakati mwingine japokuwa inategemea na agents ambaye kakupeleka. Lakini sasa kwa mfano kama sisi tumeenda, mwalimu katupeleka, inakuwa kidogo lazima upambane sana. Hauna agent mkubwa ambaye anaweza kusimamia bwana fulani acheze na nini. Kwa hiyo inakuwa ngumu, lazima upambane wewe kama wewe. Umeona? Kitu ambacho ni tofauti na Tanzania. Tanzania sisi tuna ule ukarimu kwamba mtu katoka sehemu fulani, huyu inabidi acheze. Umeona? Inakuwa hivyo. Kwa hiyo Tanzania sisi inabidi tupende sana wachezaji wetu sisi, hasa wale ambao wana uwezo wa kufanya kitu. Umeona? Sio umpende tu mtu uwezo hana, unampa nafasi ya, lakini ukiona mtu ana uwezo wa kucheza, umeona, basi mpe nafasi ya kucheza. Umeona? Aweze kuonesha naye kile kitu chake, kwa sababu wenzetu pia wanapenda sana watu wao kuliko sisi ambao tunatoka nje ya Burundi. Yeah.
Ya, wito kwa Watanzania kujali kile ulichonacho. Unajua wenzetu wanaoenda nje wanajifunza kwenye uhalisia wanaokutana nao na wanatuletea hayo. Kazi yetu sisi Sports Bio ni kukutanisha na watu ambao tunadhani una nafasi ya kusikia mawili matatu kutoka kwao, changamoto wanazozipitia na mpaka pale walipofikia. Kupitia njia zao, mimi na wewe tunajifunza mambo mengi. Tusisite kuendelea kukaa kwenye darasa la Sports Bio. Chai.